Ulishawahi kumnyonyesha mtoto alafu akatapika maziwa yote? Najua hii huwapata wanawake wengi sana ambao wananyonyesha. Sasa kama kawaida, si unajua nawapenda na kuja hapa na solution. Okay, unafanya nini sasa? Ikiwa wewe ni mama kichanga, unatakiwa kujua kwamba mfumo wa mmeng'enyo wa chakula mtoto bado haujakomaa. Kwa hiyo namna ya kumlisha mtoto inatakiwa kuwa makini sana. Unafanyaje? Ikiwa unamnyonyesha mtoto wako, kama nilivyokuambia, position ya kumnyonyesha mtoto, so anaangalia juu, anatakiwa aangalie nyonyo. Wakati huo wewe umeconcentrate kumnyonyesha mtoto na sio unaendelea na mambo mengine. Wakati unamnyonyesha mtoto au unampa maziwa ya chupa, ananyonya kidogo, akishanyonya kidogo unamweka hivi. Alafu masaji taratibu kama hivi, kama hivi, kama hivi, ili kuipa muda na yeye kupumua. Wakati mtoto ananyonya utasikia yaani kama anavuta hewa kwa shida, kwa sababu kumbuka anataka kunyonya hapo hapo, anataka avute hewa hapo hapo. Kwa hiyo sasa imagine mtu anamnyonyesha mtoto dakika 10 hajamtoa kwenye nyonyo, alafu unakuja kumtoa mtoto, anakuja anafanya yani kama vile ndo anavuta hewa, yani ndo anavuta hewa vizuri, lakini pia unakuta labda wakati ananyonya hewa iliingia hapo hapo, ampata labda kukohoa na vitu kama hivyo. Kwa hiyo hapo hapo unakuta mtoto amevuta hewa au akafanya kama kwikwi hapo hapo akatoa yale maziwa yote, kitu ambacho sio kizuri. Kwa hiyo unapomnyonyesha hivi, ukimaliza kumnyonyesha kidogo, muweke hivi, masaji kidogo, alafu endelea kumnyonyesha. Na kumnyonyesha ni kidogo kidogo mara nyingi, sio unamnyonyesha maziwa mengi kwa mara moja. Hapana kabisa, hiyo haitakiwi. Na hakikisha position ambayo umemweka mtoto ni nzuri, na hakikisha unamcheulisha. Namna ya kumcheulisha, unamweka hivi, unamsapoti hapa, na mara nyingi unachora nane kwenye mgongo wake. Hivi ndo namna nzuri sana ya kumsaidia mtoto asitapike. Yaani hii ni namna nzuri. Kwa hiyo unamnyonyesha kidogo, unamweka hivi, una nani kidogo, alafu unamrudisha. Hata kama atakuwa amecheua, lakini at least utakuwa umempa muda wa kuweka break kabla ya kuendelea kumnyonyesha, kitu ambacho ni kizuri na ni afya sana. Asanteni kwa kunisikiza. Until next time, bye bye.